Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kufundishana jinsi ya kutumia vitana katika nywele tofauti kupitia steji za nywele pindi zinapokuwa zimefikia steji fulani. Tusiforce kutumia vitana, maana vitana pia vinaweza vikasababisha nywele kukatika na ikawa gumzo katika nywele. Jinsi tunavyotakiwa kufanya, kwa mfano nywele umewekea dawa ina wiki 2, wiki 3, nywele lazima itakuwa bado ni ya laini kama hii ya kwangu. Hii ya kwangu haistahili kutumia kitana kikubwa kama hiki. Kitana ambacho nastahili kutumia ni hiki kidogo, lakini na penyewe angalia kama nywele yako itakuwa ni ngumu sana, usiforce kwa sababu utakata nywele. Lakini kwa kuwa ya kwangu ni laini sana, ndio maana naweza kutumia kitana kama hiki. Lakini kama ingekuwa ni ngumu kidogo, ambapo nikichana kitana zinabaki nywele kwenye kitana, ningetumia kitana cha kati chenye matundu kama hivi. Hapo unaweza ukatumia vizuri hata kwa mwenye nywele ngumu kidogo zikamletea uafadhali. Pindi unapochana nywele zako, angalia zisibaki kwenye kitana, kwa sababu hicho ni chanzo cha nywele kukatika sana. Tizama jinsi ninavyochana nywele yangu, yote inaenda kwa pamoja, hakuna nywele inayobaki kwenye kitana na ni laini kama inavyoonekana. Lakini kama nywele ikifikisha wiki 4, lazima itakuwa ni ngumu, na kushauri tumia kitana kama hiki hapa kwa nywele zako kuilinda nywele zako. Usitumie kitana tena kama hiki kwa sababu itakuwa nywele imeshaota tayari. Kwa wale wenye nywele ngumu zimeshaota sana, ukichana kiasi kwamba zinauma, tumia kitana kama hiki chenye matundu makubwa. Unaona kitana kama hiki, hiki kitana kinachana nywele ambazo zimeshaota kuanzia chini hadi juu na inachana vizuri, haikati nywele wala nini. Lakini unapofosi, angalia kama hiki hivi, nywele zangu nikichana kutumia kitana hiki haitasaidia kwa sababu bado itaniacha na nywele zilizo hazijalainika vizuri. Hivi ndivyo aina tatu za vitana ambavyo tunatakiwa kuvitumia kwa nywele zetu. Angalia nywele yako pindi unapochana, usilazimishe ikakatika. Ndio chanzo cha watu kukata nywele bila kuelewa wamekata nywele kulingana na nini. Tumia kitana kulingana na size ya nywele yako pindi unapokuwa umelitachi au pindi unapokuwa umeweka steaming. Kuna steaming aina mbili. Kuna steaming ambayo unaweza ukaiweka nywele yako ikawa ya laini zaidi, ama ukaweka nywele yako ikawa ya kati tu na isiwe ngumu sana na ikajaa, yani inamaanisha inajaa, inaweza nywele ikajaa, usitumie kitana hiki tena. Unaweza ukatumia kitana hiki. Sasa pale unapotumia steaming ya kienyeji kama ile ninayotumia mimi ya Rose ama zile zingine ninazowaonyesha. Ile steaming lazima utumie kwa nywele kama hii, italeta mabadiliko magumu makubwa sana ambayo yanakufanya utumie kitana kikubwa kwa sababu nywele inajaa na inaweza ikaota kwa wakati bila kutegemea wewe. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie kwa siku hii ya leo, jinsi ya kuvitambua vitana vya kutumia katika nywele zetu zisilete madhara na kusababisha athari katika nywele tunazozipenda zaidi tukazipoteza. Asanteni. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Bye.